Hii ndiyo bahari ya Hindi. Pengine kuna mengine hukuwahi kuambiwa au kusoma katika historia, na siku ya leo nitakutembeza bahari ya Hindi ndani ya dakika 9 pekee. Utaweza kufahamu kuhusiana na historia, ukubwa wa bahari ya Hindi, mipaka yake na fursa mbalimbali za biashara na utalii katika bahari hii. Bahari ya Hindi ni bahari ndogo kabisa katika bahari zile tatu duniani, yaani ni ndogo kuliko Pacific na Atlantic. Kutoka kaskazini, yani Australia, nchi ya kaskazini huko Australia mpaka nchi ya kusini mwa Afrika ni takriban urefu wa maili 6,200 sawa na kilomita 10,000. Ni sawa na mwendo wa safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba mara tano, trip tano za safari ya Bukoba mpaka Dar es Salaam. Ni urefu wa namna hiyo, kilomita 10,000 kutoka ncha moja kwenda ncha nyingine ya bahari hii. Bahari hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 70,560,000, sawa kama ingekuwa ni ukubwa wa shamba ni sawa na ekari 17,000 za shamba. Kwa wastani, bahari hii ina kina cha urefu wa futi 12,274 sawa na mita 3,741. Japo kina kirefu kabisa katika bahari hii kinapatikana katika kisiwa cha Java huko Indonesia chenye kina zaidi ya 7,450. Safari ndani ya bahari hii inaendelea na inafaa kujua mipaka yake sasa. Upande wa kaskazini bahari hii hupakana na bara la Asia, na upande wa magharibi bara la Afrika, na upande wa mashariki ni Australia. Wakati kusini mwa bahari hii, bahari hii hupakana na Southern Ocean, yani Antarctica. Pengine unajiuliza ni kwa sababu gani bahari hii imeitwa au julikana kwa jina la bahari ya Hindi ama Indian Ocean. Sababu kubwa inayotajwa ni kuwa sehemu kubwa ya India imezungukwa na bahari ya Hindi, ndio maana bahari hii huitwa au julikana kwa jina la bahari ya Hindi ama Indian Ocean. Ina visiwa zaidi ya 18 vikubwa na vidogo ikiwemo Seychelles, Madagascar, Sri Lanka na visiwa vingi sana, Maldives, ile visiwa ambavyo vinasifika kwa mandhari ya anasa ama hoteli za kitalii duniani, the Maldives, na visiwa vingine vingi ndani ya bahari hii. Hakuna biashara yoyote iwe ya sasa au ya zamani katika historia ingeweza kufanyika kati ya mabara ya Asia, Afrika, Ulaya bila kuhusisha bahari hii ya Hindi. Na hata hiyo biashara ya utumwa maarufu katika karne ya 17, 18 ilifanyika kupitia bahari hii hii ya Hindi. Hadi leo hii tunaitumia bahari ya Hindi kama njia pekee ya kufanya biashara baina ya Asia, bara ya Asia nikisemea China sana sana, na mabara mengine duniani kote. Bahari hii ni mlango wa utalii, mlango wa usafiri, mlango wa ulinzi na usalama katika mabara mbalimbali, na ndiyo kiunganishi kikubwa sana katika haya mabara niliyokutajia hapo awali. Na ndani ya bahari hii hupatikana samaki wengi aina tofauti tofauti, na kuna samaki wadogo kabisa na hadi samaki wakubwa mithili ya nyangumi. Pamoja na hayo, bahari hii Ni sehemu ya utalii katika visiwa hivyo kutajia kama Maldives, hapa Zanzibar, au Seychelles, Komoro, Madagascar. Visiwa vyote vimejaa fursa za utalii kwa sababu inafahamika kihistoria kuwa mwanadamu akitaka kupumzika hufaa au tafuta mahali ambapo kuna maji au mlio wa mawimbi ya maji, kwani hii imedhihirika na imethibitika kitaalam kuwa hutuliza hisia ama stress katika akili ya binadamu. Kwa hiyo watu mbalimbali wametumia bahari hii kwenda kustarehe na kupumzika katika fukwe mbalimbali, beaches mbalimbali na visiwa mbalimbali vilivyo katika bahari hii. Nje na hapo, tunajua kuna fursa za upatikanaji wa mafuta, tumesikia gesi chini ya bahari, na hayo yote ni fursa kubwa sana ambayo tunaikuta katika bahari hii ya Hindi, the Indian Ocean. Nje ya kuwa maji yalipo popote duniani hutumika kwa matumizi ya binadamu kama kumwagilia, kunywa, matumizi ya nyumbani mbalimbali, lakini maji ni sehemu muhimu sana nje ya usafirishaji tulivyosema, ni sehemu muhimu sana, shamba la kudumu la viumbe mbalimbali wakiwemo samaki na mimea mbalimbali ya baharini. Hii leo, kabla ya mwisho wa kipindi hiki, ningependa kufahamisha baadhi tu ya samaki wanaopatikana katika bahari hii. Aina ya samaki hao ni pamoja na kolekole, samaki kolekole, samaki changu, samaki tuna and the tuna fish na samaki wengine wengi sana wanaopatikana katika bahari hii. Kuna samaki pweza maarufu kama pweza au supu ya pweza na samaki wengine wengi ndani ya bahari hii. Hakika ukitembelea bahari hii utajifunza kuwa kuna vivutio vingi vya utalii, wanyama mbalimbali katika visiwa hivi na fursa mbalimbali za uvuvi, usafirishaji, utalii, michezo ya baharini kama diving, unaona, na mambo kadha wa kadha. Kuna vifaa mbalimbali ama urembo mbalimbali upatikanao katika bahari hii, zikiwemo zile masheli ya konokono, samaki wa mapambo na vitu mbalimbali vyenye kuvutia, mchanga wa pekee, maji ya chumvi na vitu mbalimbali. Isitoshe, kuna ile kitu inaitwa kupwa na kujaa. Itakushangaza sana ukitembelea bahari hii, utagundua kuwa maji kipindi fulani hujaa na kipindi fulani maji haya upwa, na sababu kubwa ya maji kupwa na kujaa ni kwa sababu ya nguvu ya asili, yani gravitational force. Pengine umewahi kutembea katika bahari hii na kutembelea visiwa mbalimbali na kujigundua au kujifunza mambo mengi zaidi niliyotaja. Usikose kutuandikia chini ya video hii katika channel hii. Kama we ni mgeni, basi hakikisha una subscribe na una comment na like, una share, kwa sababu sharing is caring. Na hakika haya ndiyo ya kujivunia. Bahari ya Hindi, sehemu ya Tanzania, tumenufaika pakubwa sana, tukianzia ukanda wa Dar es Salaam wote, tukisema pwani, tukisema mikoa ya pwani ni ile mikoa ambayo imepakana na bahari hii. Unazungumzia mkoa wa Pwani wenyewe, ukienda unaenda Mtwara, unaenda Lindi, Dar es Salaam, ukisema visiwa vya Zanzibar. Hakika Tanzania ni wanufaika wakubwa wa uwepo wa bahari hii ya Hindi. Imetoa ajira, imetoa fursa mbalimbali za ajira, utalii, kilimo. Nikikwambia kuwa bahari ni shamba, usikatae, kwa sababu kuna watu wengi wamejiajiri katika bahari hii kwa kupitia usafirishaji na sitoshe kulima ile mosi ama magugu mbalimbali yanayopatikana, mimea mbalimbali inayopatikana katika bahari hii na kufanya biashara kubwa ndani na nje ya Tanzania. Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea. Twende zetu Zanzibar, twende bahari ya Hindi. AJE Farms, mashamba yanayotembea.